Mamelodi Sundowns lazima awe na kasi. Ukiangalia Mamelodi Sundowns wanavyocheza, wakishafika kwenye eneo la kiungo wana limited touches. Stephane Aziz Ki miongoni mwa vitu ambavyo yuko navyo ni anapenda kukaa na mpira mguuni kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira. Lakini Mamelodi hicho sio kigezo cha kukaa na mpira. Ukivuka tu kwenye eneo la kiungo, kugusa kwako mpira kunatakiwa kuwa na ukomo. Kasi inatakiwa iwe kubwa zaidi ya kulishambulia lango la mpinzani kuliko wewe kugusa mpira mara nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi kwa barani Afrika sijaona timu ambayo Aziz Ki kwa sasa hawezi kwenda kucheza, isipokuwa inaweza tu ikamsumbua hali ya kubadilika kutoka kwenye kikosi cha Yanga kwenda kwenye kikosi kingine, adapt tabia za wachezaji wenzake na mifumo mingine ya kiuchezaji, lakini kwa leo swala la uwezo wake naona ndio limekuwa jambo linaloweza kumuondoa Young Africans msimu huu.
Sawa, basi tutoke hapo tuende kwa Simba Sports Club ambapo klabu ya Simba imethibitisha kubadilisha uwanja kuchezea mchezo wao ujao dhidi ya KMC kwenda Arusha, tofauti na hapo awali ulipopangwa kuchezwa kwenye uwanja wa Azam Complex. Meneja wa klabu hiyo Abbas ametaja sababu za kwa nini Simba wameamua kuhamisha mchezo kwenda Arusha. Huyu hapa basi akizungumzia hilo.
Ya, maandalizi yako sawa, maandalizi yako sawa kwa sababu kadri unapoisha mchezo mmoja ndipo maandalizi ya mchezo mwingine yanapoanza muda huo. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tuko tayari, maandalizi kwa upande wetu yanaendelea, hayajakamilika kwa 100%, yanakwenda taratibu taratibu, lakini mpaka sasa tuko vizuri na tuko tayari. Focus ya akili na miili yote imeelekeza katika mchezo huu wa siku ya tarehe 25 dhidi ya KMC.
Kwa nini mmechagua kuondoka hapa Dar es Salaam na kwenda nje ya Dar es Salaam, na ukizingatia mna michezo miwili ambayo mnahitaji alama za lazima zaidi?
Tumeamua kutoka Dar es Salaam kwa sababu kwanza za kanuni, kama unavyofahamu, kanuni inalazimisha michezo ya raundi 29 pamoja na raundi ya 30 yote kuchezwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukiangalia viwanja ambavyo viko Dar es Salaam na timu ambazo zipo Dar es Salaam na ukiangalia ratiba utagundua kwamba viwanja vilivyokuwepo Dar es Salaam havitoshi kwa sisi wote tufanya tucheze katika huo muda mmoja na kila mmoja akapata kiwanja chake. Na kiwanja kilichobaki sasa hivi ambacho kinatumika ni Azam Complex, lakini kwa bahati mbaya sana tuna kiwanja cha Benjamin Mkapa ambacho kinatumika kwa dharura inapobidi. Kwa hiyo utaona ni viwanja viwili, lakini Dar es Salaam pana timu zisizopungua tatu ambazo tunatumia viwanja hivyo, kwa maana sisi zetu Yanga, Azam mwenyewe na KMC. Kwa hiyo imetupelekea kwamba sisi lazima tuchague sehemu nyingine kwenda kwa matakwa ya kikanuni ya kucheza mchezo ule kwa muda husika kama kanuni inavyotaka. Kwa hiyo kwa haraka haraka tukaangalia, unajua msimu huu toka umeanza mpaka umeisha, watu wa kanda ya kaskazini kwa maana mikoa ya Moshi, Kilimanjaro pamoja na Arusha hawajaweza kuiona timu yao kwa sababu kama unavyofahamu tumeweza kucheza, lakini hatukubahatika hata mara moja kwenda huko. Tukaona basi huu ni wakati mwafaka wa kurudisha kile kwao, tuwapelekee mechi karibu na wao, japo ni mwishoni, ili wataenjoy kuiona timu yao.
Sasa ili ni balance hapa, naomba niwachezee kwanza sauti ya Chuku Chuku Khalid. Ehe.
Bwana, unajua kutaja chukuchuku nikakumbuka masuala ya DJ Yomi.
Chuku Chuku.
Mimi namkumbuka Masanza.
Ah, chuku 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 chuku.
Yaani ametaja haraka nikajua ni kama scratching ya DJ
Eh.
Ah.
pale.
Bwana wewe uko wapi? Au weekend ishaanza? Shehe, unatupa wasiwasi. Anyway, KMC wapo kupitia afisa habari wao wa timu hiyo Khalid Chukuchuku amesema kuwa wao hawako tayari kwenda Arusha. Aha. Kutokana na kanuni kutowaruhusu Simba kuwapeleka KMC huko. Basi tumsikie Chukuchuku kama ifuatavyo.
Ukisoma kanuni namba 9 inasema kiwanja. Hiyo kanuni inasema timu zinaruhusiwa, yaani timu inaruhusiwa kucheza nje ya uwanja wake wa nyumbani kwa michezo miwili. Sawa? Kama kutakuwa kumetokea dharura nzito, lakini timu ambayo itachagua uwanja nje ya uwanja wake wa nyumbani inatakiwa itoe taarifa kwa bodi ya ligi siku 7 kabla ya mchezo husika. Sawa? Lakini sisi tumepokea taarifa ya kwenda Arusha jana. Ni siku ngapi kuelekea siku ya mchezo? Ni siku 3, si ndio?
Ndio.
Lakini nyuma jana, juzi tarehe 21 tulipokea taarifa ya mchezo wetu na Simba tutacheza Isamuhyo. Kwa sisi tumetembea na hiyo ya Isamuhyo, ndio maana unaona mpaka sasa hivi hatujabadilisha kitu, tumebaki na msimamo wetu wa kwamba mchezo wetu utakuwa katika dimba la Jenerali Isamuhyo pale pale mbele.
Lakini kwa maana ya kwamba Simba wametoa taarifa ya kwamba hizo mechi zitachezwa kwa muda mmoja na kuna uhaba wa viwanja hapa Dar es Salaam, walikuwa na option ya kuchagua kwenda Arusha na TFF bodi ya ligi wamewakubalia ama wamewapa ruhusa. Kwa nini nyie mkaona kwamba siwe tofauti na hivyo ambavyo ilivyo?
Siku ya Jumamosi uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo utakuwa uko free kwa sababu JKT Tanzania ambao ni wenyeji wa huo uwanja watakuwa na mchezo dhidi ya Coastal Union Mkoani Tanga. Kwa hiyo tafsiri hiyo uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo utakuwa huko available. Ndio maana hata barua ya kwanza wewe ikisikia ilisema kwamba mchezo wetu utakuwa dimba la Meja Jenerali Isamuhyo.
Haya, amemsikia Khalid Chukuchuku. Naomba niende kwenye peji ya Simba.
Tupe ma evidence kwanza.
Peji ya Simba rasmi kabisa, Simba Sports Club Tanzania wameweka ramani Tanzania vizuri, wakaweka na Geneva ya Afrika, Arusha pale tena Clock Tower panaitwaga pale.
Yes. Of Africa.
Wakaweka mechi inayofuata, wakatoka Dar es Salaam kwenye yule mwanajeshi pale amebeba bunduki
Ule wa posta
wa posta, wakaweka karamani kandege kakaenda kakatua pale Geneva of Africa.
I see.
Wakaweka ni Jumamosi tarehe 25 Mei, Sheikh Amri Abeid saa 10 kamili jioni. Sasa tunaenda kwa KMC. Mambo haya. Yaani mchezo sijui utachezewa wapi. Anyway, kwa KMC sasa wao wameandika Simba dhidi ya KMC tarehe 25 mwezi wa 5 2024. Ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo saa 10 kamili jioni.
Imewaka.
Kwa mujibu wa msemaji wa klabu ya afisa habari wa klabu ya KMC Khalid Chukuchuku, ana hoja nzuri ambayo mimi sasa mashaka yangu yamenipelekea kwenye utoaji wa taarifa kwa wakati au ni ubabe umetumika. Khalid Chukuchuku ameeleza kwamba kiuhalisia kikanuni walitakiwa watu waliotaka kuhamisha uwanja wafanye hizo taratibu ndani ya siku 7 kabla ya mchezo. Lakini Khalid Chukuchuku anasema wao wamepata taarifa jana na zimebaki siku 3 kabla ya mchezo kuchezwa. Kwenye mazingira ya kawaida, maana yake hiyo kanuni haikufuatwa ya kupewa taarifa kabla ya siku 7. Yaani mwenyeji ambaye alikuwa anauandaa huo mchezo, mabadiliko ya kiwanja yalitakiwa kufanyika siku 7 kabla ili timu ziweze kujiandaa.
Sawa.
Kwa bahati mbaya sana mimi kusikia Khalid Chukuchuku anazungumza kwamba kulikuwa kuna changamoto kwenye upatikanaji wa hizo taarifa kwa wakati, maana yake ni kwamba wao hawajagomea kwenda kucheza na Simba, ila isipokuwa kitu ambacho kinawatatiza ni namna ambavyo taarifa kwao imechelewa kufika. Kwa hiyo imeweza kuathiri maandalizi yao ya huo mchezo. Yaani wewe kama ulikuwa umejiandaa utacheza mechi yako Dar es Salaam, alafu ghafla unashtukizwa unaambiwa mechi yako imepelekwa mkoani. Definitely wewe lazima utaathirika kwenye masuala ya maandalizi, kuanzia logistics zote za usafiri.
Chisano, sijakuelewa hapo. Umesema hawajakataa kwenda kucheza au make wao wameposti kwamba wanacheza Meja Isamuhyo.
Ni kweli hujanielewa. KMC hawajakataa kucheza na Simba mechi ya ligi.
Yes.
Kitu ambacho wao wanakiobject ni kucheza na Simba kwenye uwanja ambao taarifa kwao imechelewa kuwafikia.
Sawa.
Ndio maana nikasema kwenye masuala ya maandalizi Young Africans wao kwenye swala la maandalizi KMC wao wamechelewa kupata taarifa. Kwangu mimi nahofia yasije kujitokeza mambo yaliyotokea kati ya JKT Queens na Simba Queens.
Sawa.
Kwa nini kumekuwa na contradiction na mtu ambaye anasimamia ligi yupo, yeye angetoa ratiba ya mechi itachezwa wapi? Wote hapa tusingekuwa kwenye hayo mashaka ya kujiuliza hii mechi inaenda kuchezwa uwanja gani. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwenye swala lilipofikia mpaka hivi sasa, bodi ya ligi wanapaswa kuliweka wazi, kulizungumzia kipi ni kipi.
Kabisa.
Je, taarifa alizozitoa afisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku ni kweli wamechelewa kupewa hiyo taarifa? Na je, kama ni kweli, kwa nini mechi iende kucheza Arusha na watu wamefanya kosa?
Basi sawa.
Kwa hiyo kwangu mimi nataka kuwasikia bodi ya ligi walizungumzia ili watoe clarification, ili watu waondoke kwenye mashaka ya kwamba kuna uwezekano pengine mechi inatengenezewa mazingira magumu kwa KMC.
Sawa. Mwayombo, ni kitu gani ambacho ungependa kuzungumza kwa timu zote mbili? Kwa sababu kuna mambo ya ambayo yanachelewa ya mezani kwenye meza zetu, kwamba taarifa nimechelewa kumtumia Chisano, lakini nilitamani wewe na Chisano mkapigania labda Iringa, lakini sasa kwa kuchelewa kwangu kutoa taarifa kwamba niliahirisha pambano nitalileta Masaki, Inakuwa ngumu kidogo kwa nyinyi wawili kunielewa. Ni kitu gani ambacho ungeambia hizi timu?
Nafikiri waendelee kuheshimu sheria za soka.
Sawa.
Zipo wazi sana. Lakini kitu kingine, bodi ya ligi nao wawe smart, yani wawe wanafanya maamuzi kwa usahihi. Kama ulisema Isamuyo, mechi itachezwa Isamuyo.